Ameachilia kwenye maisha yetu, anatupenda na sisi ni wa thamani machoni pake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa rehema zako na uaminifu wako. Wewe Mungu ni mzuri, wewe ni wa kupendeza, wewe ni mtakatifu. Asante kwa wema wako ambao tena siku ya leo umeuachilia ili tukapate kwenda kukuonyesha sifa zetu, tukakuabudu, tukakutukuze katika roho na kweli. Mioyo yetu iko wazi sasa Bwana Yesu kwenda kukusikia unazungumza na sisi. Tunaomba Bwana Yesu ufungue masikio yetu tukapate kukuelewa, ufungue macho yetu tuone jinsi ambavyo unataka kuona. Bwana Yesu wewe ni mwema, Bwana Yesu wewe ni mwaminifu. Neno lako haliji bure. Tunaamini litatuganga, litatuponya, litatufariji na litatuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini Mungu, ninaomba unitumie kama chombo chako. Naomba unitumie niwe msemaji tu, lakini kila kitu kitoke kwako. Asante Roho Mtakatifu, maana utakuwa pamoja nasi, utatuhudumia kwa jinsi upendavyo, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naitwa Rahabu Renatus Philemon. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni katibu wa uinjilisti hapa sasa hivi anayemaliza, ni finalist. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha somo cha siku ya leo ni itoshe kumsikia Yesu, sasa tumuone kwa macho akitenda kazi maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Itoshe kumsikia Yesu, sasa tumuone kwa macho akitenda kazi maishani mwetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni kweli Yesu anaonekana kwenye maisha yetu? Ni swali kwa kanisa. Ni kweli Yesu anaonekana?
Amen.
Anaonekana? Bwana asifiwe. Na wewe umemuona? Umemuona?
Amen.
Bwana asifiwe. Au ni kila siku unasikia kwa watu wengine kwamba nimemuona Yesu akinifanyia kitu fulani, nimemuona Yesu akinifanyia hivi, akinipa mtoto, akinipa mke, akinipa mume, akinifaulisha masomo, akifanya vitu vingi kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiangalia maisha yako, yani ukichunguza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, auone ni mahali gani ambapo Yesu amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni kweli wote tumemuona Yesu kwenye maisha yetu? Na hiyo hivyo katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Ifike mahali tuwe watu wale ambao tunaweza kumuelezea Yesu kwa watu wengine, na tukimuelezea Yesu kwa watu wengine wanatuelewa na wanamshika Yesu ambaye tunaye ndani yetu, wanamchukua Yesu kama alivyo na wenyewe anabeba kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe ni yule mtu ambaye hauleti mabadiliko kwenye maisha ya mtu mwingine. Usiwe ni yule mtu ambaye unaishi tu kama unaishi ili umalize wakati wako duniani. Uwe ni mtu ambaye watu wakikuona wana experience ile uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, na wenyewe unawaaffect ili waweze kukua katika kumjua huyo Yesu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe kama unaye Yesu au umemkiri Yesu, umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunatamani tuone Yesu anafanya kazi kwenye maisha yako. Tunatamani tuone maisha yako sio ya kawaida kama watu wengine. Tunatamani tuone maisha yako yanabadilika siku kwa siku. Tuone Yesu anatimiza kusudi na mipango kwenye maisha yako. Kama ni masomo yako, tuone Yesu anakufanikisha. Kama ni afya yako, tuone Yesu anakutia nguvu. Kama ni kwenye shida, tuone Yesu anakufariji. Sio ni wewe tena uwe ni yule mtu wa kwenda kutafuta ushauri, wa kwenda kutafuta tena counselors, ndio hatukatai, lakini tuone Yesu akishughulika, yeye kama rafiki, yeye kama baba, yeye kama mfalme kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana, hasa hasa sisi wa Kristo, tunasumbuka sana, yani tuna shida nyingi kiasi kwamba Yesu tuliye naye hatusaidii kitu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali unapo, yani utaona walokole wana shida, au wale watu ambao wanasali ndio wanakuwa watu wa kwanza kuwa na magumu, wanakuwa watu wa Shida, wanakuwa watu wa kwanza kuwa na matatizo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatujaanza kumuona Yesu kwenye maisha yetu. Tunamsikia, yani tuna taarifa zake juu juu, hatuna zile taarifa kamili za Yesu, hatumjui Yesu vizuri, au hatuenendi vile ambavyo inapaswa ili tuweze kuenenda naye na aweze kushiriki au atembee na sisi kwenye maisha yetu na tumuone akitenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yesu akija nyumbani kwako au akija kwenye maisha yako, huwa anafanya transformation ya kweli kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu akija kwenye maisha yako, cha kwanza huwa anakufanya mtu mpya. Neno linasema kwamba mtu akiwa ndani yake Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita na sasa yamekuwa mapya. Unakuwa mtu mpya kwa sababu gani? Yesu yuko ndani yako. Unakuwa mtu mpya kwa sababu Yesu ameamua kuyashikilia maisha yako na ameamua kutembea na wewe, na wewe umeamua kutembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kinachokuja ni sisi ambao huwa tunaachana na njia za Mungu, tunaachana na ratiba ya Mungu, tunaachana na kalenda ya Mungu ambayo anataka atendeke kwenye maisha yetu, tunayaacha alafu tunaenda kwenye njia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yesu akiwa kwenye maisha yako na anatenda kazi, huwa anashughulika na imani yako, anashughulika na imani zetu, anatuongezea imani. Ukisoma Luka 17 mstari wa 5, mitume wanamwambia Bwana, tunaomba utuongezee imani, kwa sababu wanajua Yesu akiwa kwenye maisha yao anaweza kushughulika na imani zao, anaweza kushughulika na mambo yanayowasumbua. Yesu akaambia, ukiwa na imani hata ndogo kama chembe ya haradali, unaweza kuambia mlima hama, mlima ukahama. Ni kwa sababu gani? Yesu huwa ana kazi ya kutuongezea sisi imani. Imani hatuwezi kujiongezea sisi wenyewe. Kwa hiyo Yesu akiwa katika maisha yako, yale mambo makubwa ambayo ulikuwa hauamini kama unaweza kuyatimiza kwenye maisha yako, Yesu akija ndani ya maisha yako anakufanya hayo maisha unayaweza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Au anakufanya unakuwa na ile power ya kuamini kwamba na mimi ninaweza katika sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikikuuliza kwa nini unaamini kwamba utafaulu, utanijibuje? Bwana Yesu asifiwe. Rebeka Sanga, nikikuuliza kwa nini unaamini kwamba utafaulu au kwa nini unaamini ukifanya jambo fulani utafanikiwa, ni kwa nini? Kwa sababu unaamini, kwa sababu unamwamini Yesu, na Yesu huyo unayemwamini ndo anayetuongezea imani siku kwa siku. Yesu akiwa katika maisha yako huwa anashughulika na yale mambo yote yaliyotushinda sisi, kwa sababu alikufa pale msalabani akayamaliza yote, akasema yote yamekwisha kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunapotembea na Yesu katika maisha yetu tujihakikishie ushindi, kwa sababu yale yote ambayo yameshindikana kwenye maisha yetu kwa uwezo wa kibinadamu au kwa akili zetu, Yesu ameshinda yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema na katika yote tunashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ni kwa sababu gani? Yesu yuko kwenye maisha yetu, Yesu anatuongoza, anatutia nguvu. Kwa hiyo anatupa power, anatupa nguvu ya kuona kwamba katika kila swala tunalokutana nalo kwenye maisha yetu tunaweza na tunashinda kwa kishindo kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yesu akiingia kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu au kwenye maisha yetu, huwa na kawaida ya kutufanya ushuhuda. Sisi ni chumvi ya dunia, ladha yetu ionekane, ni nuru ya ulimwengu. Mtu hawezi kuwa na taa akaiweka chini ya uvungu au akaiweka chini ya pishi, wanasema. Kwa hiyo tunapokuwa hapa, tunapokuwa na Yesu katika maisha yetu, tunapaswa kuwa ni ule ushuhuda unaotembea. Bwana asifiwe. Je, sisi ni ushuhuda unaotembea kwenye maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuangalia wewe, akiniangalia mimi, we kaka hapo, we dada, mama mtarajiwa, baba mtarajiwa, askofu, mchungaji, mwalimu, profesa, huo ushuhuda upo hapo. Bwana asifiwe. Watu wakikuona wanauona ushuhuda wa Mungu kwenye maisha yako, wanamuona huyo Yesu ambaye umembeba.
Wanamwona huyo Yesu ambaye unatembea naye? Bwana asifiwe. Au ni tukiwa kanisani, shalom shalom, Bwana asifiwe, amina amina mama mchungaji, amina baba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunapaswa kuwa ushuhuda unaotembea kwa sababu Yesu anatenda kazi kwenye maisha yetu, kwa sababu Yesu anafanya kazi na sisi. Bwana asifiwe. Yesu anapokuja kwenye maisha yako huwa anakuja na neema ambayo inakufanya kutembea katika viwango vya juu, sio viwango vya kawaida tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiyo maana wale watu ambao wana Mungu, yani Petro alikuwa akiona anasema mbona huyu anatembea kama yeye kabisa, lakini Petro anakana, hapana, sio mimi. Wakimwangalia wanasema mbona hata kuongea ni kama yeye, anasema no, simjui mtu huyu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu akiwa ndani yako au ukiwa na Yesu unakuwa na elementi za Yesu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea kwako, kutembea kwako, kuvaa kwako, maamuzi yako, hekima zako ni kiyesu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Au ndo yale mwenzako amefanya jambo jema unamwambia wewe naye unajifanya mtoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunapaswa haya mambo yote yaonekane kwenye maisha yetu ili tujulikane kabisa kwamba Yesu anafanya kazi na sisi maishani mwetu. Tatizo letu hapa ulimwenguni, ili mtu ujione ni yani uonekane mahali au uonekane ni mtu mkubwa au uonekane ni mtu uliyeendelea, lazima uwe unafanya mambo yale ya kidunia. Yaani ukitaka kuchange lazima uwe unafanya yale mambo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Kuimba lazima uimbe kidunia ndio utaonekana. Kuvaa lazima uvae kidunia ndio tutakuona, tutaku acknowledge au umependeza. Hivyo Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuongea lazima yani uongee kidunia, kutembea lazima utembee kidunia ili tuone sasa huyu naye ni mtu kati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yale ya Mungu tunayaacha kwa sababu hayatutambulishi, lakini yale ya dunia ambayo yanatutambulisha ndio tunayafanya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ili mtu apate exposure sasa hivi lazima awe ni mtu wa mambo ya duniani. Kwa hiyo imefika hatua mpaka sasa hivi watu wa kanisani, wa Kristo na wenyewe wamekuwa ni kama watu wa dunia, hatuwezi tukawatofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini iwe heri kwako wewe leo unayelisikia neno la Mungu, amua kutembea kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Amua kutembea kimungu kwenye maisha yako. Mdhihirishe Yesu mahali popote unapokuwa. Iwe ni darasani, iwe ni ofisini, iwe ni field, kanisani, sehemu zote unazokuwa, amua kumishi Yesu, amua kumdhihirisha Yesu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yako mambo mengi sana ambayo ukitembea na Yesu anayafanya kwenye maisha yako, nimeyataja, ni mengi sana, nimeorodhesha, lakini mengine sitayataja hayo kwa uchache, na mengine aliyokutendea wewe. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Niko kukukumbusha tu kwa habari ya haya machache. Kwa nini Yesu hatendi kazi kwenye maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Unasali kila siku, unatoa sadaka, unaimba mpaka praise, kwaya kuu, Celestials, Winners, Team Jesus, lakini kila siku wewe umekuwa ni mtu wa mahangaiko, wa mafadhaiko. Ni mwinjilisti, katibu, labda mwenyekiti, lakini wewe ndio umekuwa wa magumu. Ukija kanisani unakuwa no kawaida, lakini ukitoka nje ni mambo ya fedheha yamekujaa, ni mambo magumu, ni shida, ni matatizo yamekujaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini Yesu hatendi kazi katika maisha yetu? Pointi ya kwanza inasema kwamba watu wanaita Bwana Bwana, lakini Yesu hayupo ndani yao. Neno la Mungu kwenye Mathayo 15:8 linasema kwamba wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Je, unakuja kuimba kanisani tuone kwamba yuko kwenye kikundi?
Fulani anaimba kwaya kuu, ni mwenyekiti wa kanisa, lakini haumtendi kazi ya Mungu au unamuita Bwana Bwana kwenye maisha yako, lakini moyo wako uko mbali na Mungu unayemtumaini au Mungu unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ulipo moyo wako ndipo ziwe akili zako, ndipo kiwe kila kitu chako, ambapo ni kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa ni maombi yangu kwamba yaani wale watu ninaowapenda, ile siku ya mwisho Mungu asiwaambie sikujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mtu nimesali naye fellowship kama hivi, hiyo siku niko kifuani kwa Ibrahimu, Mungu ananilaki au Yesu ananifufua, alafu Yesu anakuambia ondoka, sikujui, nitaumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na ukishajiona, yani ni mambo ambayo yanachekesha, lakini ukishayatafakari ni Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu ukijiona wewe uko sawa, jaribu kuwaombea watu wengine. Sio kwamba watu wote wako kanisani kumaanisha. Wengine wako kanisani kwa sababu ya vitu fulani, apate kitu fulani, apate mdada fulani, apate mkaka fulani, apate hitaji la moyo wake basi. Lakini baada ya hapo biashara yake na Mungu yeye imeisha tena. Kwa hiyo tunapowabeba watu wengine katika maombi au katika sala zetu, tunakuwa tunamwambia Mungu kwamba hawa watu tunawapenda na hatutaki wapotee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Iwe kwetu leo kuwaombea watu wengine, tusimwabudu Bwana kwa midomo tu, lakini mioyo yetu ikawa mbali na Mungu. Jambo jingine ni hatutafuti uso wa Mungu au hatumtafuti Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika Isaya ile 55 kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye yu karibu. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu, pale tunapomtafuta yeye anapatikana. Shida yetu kubwa, tumekuwa na mioyo migumu, hatumtafuti Mungu. Hata pale ambapo umekosea, baadaye urudi mbele za Mungu, mwambie Mungu nimekosa, Mungu nanyenyekea. Tunakuwa ni wale watu ambao mioyo yetu ni ile, hatuwezi kunyenyekea mbele za Mungu, hatuwezi kurudi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunapaswa kubadilika watu wa Mungu, tuwe ni wale watu wa kumtafuta Mungu ili Mungu aweze tena kutembea kwenye maisha yetu. Pengine ni kwa sababu ya ukaidi wetu au kiburi chetu. Mungu alianza na wewe vizuri, lakini sasa hivi amekuacha kwa sababu ya ugumu wa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hamuoni watu wanaanza vizuri, anapata mafanikio, lakini akifika juu analewa utukufu, analewa madaraka, anaanza kuona Mungu sio kitu kwenye maisha yake, au anaanza kuona Mungu ni kama kitu kisichokuwepo, ni kama useless. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aga utukufu na mtu, hawezi kumvumilia mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utashuka tu, iwe unataka au hautaki. Twende sehemu ya mwisho ambayo ni muhimu kabisa, njia za kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Njia za kumtafuta Mungu ni mambo ya kawaida ambayo tunayafanya kila siku. Wakati mwingine hatuyachukulii kwa userious, lakini kuanzia leo anza kuchukulia userious haya mambo. Hata kama huwa unayafanya kila siku, anza kuyaona ni ya umuhimu, anza kuyachukulia userious kupitia toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hapa ninaomba tu tuwe tunasoma mistari. Ni Isaya 55:7. Isaya 55:7 inasema kwamba mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hivi unapomkosea mtu Alafu ukaenda kuomba msamaha kwake, akikusamehe nini huwa kinafuatia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani upendo huwa unaongezeka kuliko ule wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja yuko kwenye mahusiano akasema kwamba yeye akionaga upendo umepungua kwa mpenzi wake huwa anafanya kosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ili aombe msamaha, asamehewe, upendo uongezeke. Bwana asifiwe. Sikufundishi ukaachane. Bwana asifiwe. Mwingine anakutafutia kosa, ukosee tu biashara iishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoenda mbele za Mungu kwa toba, kuomba msamaha, Mungu ni mwaminifu, anatusamehe na anatuweka huru, na tunaenda tena mbele zake na anatembea na sisi na anafanya kazi na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kupitia neno la Mungu. Hapa kwenye neno tumezungumza sana kwamba neno ni njia pia ya kumtafuta Mungu, kwa sababu Yohana 1:1 na kuendelea mpaka 3 tunasema kwamba Mungu ni neno. Kwa unaposoma neno la Mungu unatafuta viwango vya kutembea na Mungu, unataka umjue Mungu kupitia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia ni kitabu kama kitabu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tofauti ya hii Biblia yenyewe ni kitabu kitakatifu, ni kitabu cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukianza kuichukulia hii Biblia kama kitabu cha Mungu, ukaacha kusoma mistari kimazoea, utaona jinsi Mungu ambavyo anatenda kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na utaanza kumuona Mungu. Kuna vitu vingine anaachilia kwenye maisha yako kupitia neno lake, hahitaji hata ashuke mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu ni yeye mwenyewe. Unaweza ukawa na huzuni ukasoma neno ukapata faraja na ukawa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kupitia maombi. Kupitia maombi pia tunamtafuta Mungu. Na hii ni njia ambayo watu wengi sana wanaitumia. Ukitaka kuomba toba lazima uombe. Ukitaka kufanyaje lazima uombe. Hii ni njia kuu ambayo tunawasiliana na Mungu, ni njia kuu ambayo tunamfanya Mungu ashughulike na mambo yetu, tunamfanya Mungu afanye kazi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu ambacho watu huwa hatukijui ni kwamba Mungu huwa hana tofauti. Eti leo yuko vingine, kesho yuko vingine, kesho kutwa yuko vingine. Hapana, wala hakuna siku ambayo Mungu hafanyi kazi. Siku zote yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sio kwamba Mungu haoni unayoyapitia. Na sio kwamba Mungu eti haoni kwamba wewe unateseka, una sabu tatu na umemwambia Mungu nataka nipate B, nipate A plus. Sio kwamba Mungu haoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na tusizani kwamba eti kupitia maombi yetu ndio tunamfanya Mungu awe active kufanya kazi, au tunapotoa sadaka zetu ndio tunamfanya Mungu aone mwanangu kanitolea. Mungu huwa yuko vile vile siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapoomba tunapeleka tu haja zetu mbele za Mungu. Wakati wake utakapotimia kwenye maisha yetu ndipo atatenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Muamini tu Mungu kwenye maisha yako, wala usiache mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukawa unaomba, unaomba, unaomba Mungu afanye, ukakata tamaa, ukaona kwamba Mungu kama sio kitu kwenye maisha yako. Yaani wewe endelea kuomba, endelea kumwamini Mungu, jua Mungu yuko kwenye mikakati, Mungu yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku wala saa usiyoijua, wakati sahihi wa Mungu ukifika, utaona jinsi anavyotenda kazi maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jambo jingine ni kupitia ibada hizi tunazozifanya Alhamisi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, hizi hizi ambazo unakuja wakati mwingine umechelewa, sijui unampangia Mungu masaa ya kwanza ibada. Sisi tunasema saa 1:30, unakuja saa 3.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Usiiname, inuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hizi ibada, maana amesema pale mnapokusanyika wawili watatu, nipo kati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yupo kati yetu kufanyeje? Kujionyesha kwetu, kuonyesha uzuri wake kwenye maisha yetu, kutuonyesha jinsi gani anavyotupenda, kutuonyesha jinsi gani anashughulika na sisi kwenye maisha yetu. Watu wanajawa na Roho Mtakatifu katika ibada. Watu wanapokea majibu ya maombi yao katika ibada. Watu wanaponywa magonjwa yao katika ibada. Kwa hiyo ibada ni njia mojawapo ya kumtafuta Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia leo usichukulie ibada kama kitu cha kawaida kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akusaidie kuiona ibada kama kitu cha thamani ambacho unakipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ni kunyenyekea mbele za Mungu. Tuwe tu wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unyenyekevu ni njia mojawapo ya kumwambia Mungu, mimi ni mdogo, ninatamani msaada wako, ninatamani kuongozwa na wewe, ninatamani kutembea na wewe katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unanyenyekea mbele za Mungu na sio unanyenyekea tu, nyenyekea kweli kweli, yaani onyesha kwamba unahitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma hii Isaya 57 mstari wa 15 anasema kwamba maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale pale kwenye toba, ni pale pale kwenye unyenyekevu. Pasipo na unyenyekevu Mungu hakai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Watu wanaojiinua, kama Mungu hajakuinua wewe ukajiinua, Mungu hawezi kukaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anakaa mahali pasafi, mahali patakatifu, pamoja na watu walionyenyekea, watu wenye mioyo iliyotubu, ambao wanaona Mungu yupo kwenye maisha yangu na ninaomba afanye kazi na mimi, hivyo anakuwa mnyenyekevu na ananyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukishajua kwamba unapaswa kunyenyekea mbele za Mungu, hauwezi ukafanya mistake ya kujiinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunapaswa tujue hata dimensions za Mungu. Kuna wakati Mungu ni baba, kuna wakati Mungu ni mwalimu, kuna wakati Mungu ni rafiki, kuna wakati Mungu ni mfalme kwenye maisha yako, kuna wakati Mungu ni Bwana. Kwa hiyo Mungu anapokuwa Bwana, yeye ni kama mtumwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati Mungu anafanya na huwezi kumuuliza swali, kwa nini Mungu umefanya hivi? Lakini kuna wakati si hata wewe unaonaga unaanza kubishana na Mungu. Mungu, hapa mbona umefanya hivi? Mimi nilitegemea itakuwa hivi. Hicho ndio kiwango tunasema kwamba Mungu ni rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona Musa akikosea, angalii nini? Kwa sababu Mungu ni rafiki yake, anamuuliza maswali, wanajibizana, Mungu anamjibu kwa sababu Mungu ni rafiki yake. Lakini wakati ni Bwana kule kijiti kinawaka moto, anataka kumtuma, analeta longolongo, anataka aendelee kujibizana na Mungu. Mungu anamwambia mimi ni Bwana. Kwa hiyo hataki kujibizana naye, anataka aende kawachukua wana wa Israeli, iwe anataka au hataki. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua namna Mungu anavyofanya kazi kwenye maisha yako kama baba, kama mwalimu, kama rafiki, utaweza kunyenyekea mbele zake, utaweza kuishi maisha yako mazuri na Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo jingine ni sadaka. Sadaka kumtolea Mungu. Baba Adamu wakati anaongoza maombi leo akasema kwamba sadaka sio kiwango ambacho unamtolea Mungu. Unaweza ukatoa 100,000 vile vile, lakini sio sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sadaka inaanzia ndani, maamuzi yako wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Unapoamua ndani yako, mimi ninaenda kutoa hii 1,000 mbele za Mungu, hiyo ndo sadaka uliyoiandaa. Ninaenda kutoa. Yaani kuna mtu aga linakuja wazo, kuna nini harambee, basi ile 10,000 nitaitoa, lakini kuja kufika kesho yake asubuhi imeshafika 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunajua yaani kufikia asubuhi imeshapungua, imekuwa 6,000, imekuwa 5,000. Kwa sababu gani? Yaani umeamua moyoni mwako kwamba hii ni sadaka, lakini haujajali yale ya Mungu. Kawaulize Anania na Safira kwa nini walikufa. Waliamua mioyoni mwao kwamba tukiuza viwanja mali ni ya Mungu. Walipouza wakachukua sehemu ya siri ya kiwanja, Mungu aliwafanyaje? Aliwaua. Ni mara ngapi wewe umechukua sehemu ya siri kwenye sadaka uliyomwambia Mungu unamtolea? Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umetoa sadaka hata bila kuazimia moyoni mwako kwamba hii ni sadaka? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sadaka ni yoyote, lakini iuguse moyo wa Mungu kutokana na jinsi ulivyoazimia moyoni mwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Daudi na wale wazee wengine walienda kumtolea Mungu kwa hiari kwa sababu walikuwa wameamua mioyoni mwao. Bwana asifiwe. Unapotoa sadaka zako, jitahidi sana uwe umeazimia kutoka moyoni. Kitu kingine cha mwisho kabisa, ili uweze kumtafuta Mungu au Mungu aonekane katika maisha yako, ni uaminifu. Kila mahali Mungu alipokuweka, jitahidi kufanya kwa uaminifu, kwa uaminifu mkubwa, iwe unataka au hautaki, ndio ameshakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sehemu yote Mungu aliyokuweka, jitahidi kuwa mwaminifu, ufanye vitu kwa uaminifu, kwa sababu amekuamini akakuinua wewe, hajamuinua mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Imbokavit, Margaret, Gabriel, Juliana, mnapaswa kuwa waaminifu kwa sababu Mungu amewainua kwenye hilo eneo au amewachagua. Bwana Yesu asifiwe. Angeweza kuchagua watu wengine ambao anawapenda, lakini nyie amewainua katika hilo eneo. Kwa hiyo Mkristo yoyote, kiongozi yeyote, wote tuliokaa hapa kanisani, unapaswa kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uaminifu mkubwa. Tusimame. Na kwa namna hiyo tutaweza kumuona Mungu jinsi ambavyo anafanya kazi kwenye maisha yetu. Kama ni kusoma, soma kwa uaminifu, uone kama Mungu atakufanikisha. Kama ni una jambo unalifanya, lifanye kwa uaminifu, uone kama Mungu atafungua milango yake ya baraka na kukufanya uwe sifa kila mahali unaotembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi ni vitu vidogo ambavyo ukitembea navyo kwenye maisha yako, ukiwa unamkumbusha Mungu, ukiwa unavifanya, Mungu atafanya kazi na wewe kwenye maisha yako. Mungu atatembea na wewe na wewe utakuwa unajiona katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tutaingia katika maombi. Ombi letu ni moja, tumwambie tu Mungu, Mungu, inatosha kukusikia kwa watu. Ninatamani nikuone kwenye maisha yangu unafanya kazi. Natamani nikuone kwenye maisha yangu unanipigania. Hivi ninavyokuona haitoshi, naomba nikuone zaidi. Naomba nikuone tena katika viwango vingine ukinihudumia na ukiniongoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baraka kidogo sana, hata mara mbili. Naomba tu tuimbe wimbo wa kuabudu ule, natamani nikuone, nione uso wako. Alafu tutaingia kwenye maombi kama dakika moja au dakika mbili tu. Tumshukuru Mungu kwa hili neno, lakini pia tumwambie Mungu inatosha kukusikia kwa watu, inatosha. Natamani nikuone ukitenda kazi kwenye maisha yangu, nikuone kwa macho. Hivi ninavyokuona haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Natamani
Na pia baada ya hapa usinyamaze kinywa chako, zidi kumwambia Mungu kila mahali na kila wakati.
nione uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kabla mwenyekiti wa uinjilisti hajasogea mbele kutoa matangazo, naomba niombee matoleo moja kwa moja. Tufumbe macho tuombe. Asante Bwana Yesu kwa wema wako na uaminifu wako, maana wewe ni mzuri, wewe ni mwema. Tunakupenda Yesu, nasi tumekuja ibadani, hatujaja mikono mitupu. Kuna maamuzi tumeyafanya mioyoni mwetu kwa ajili ya kukutolea wewe. Tunaomba Mungu pokee matoleo yetu kama jinsi unavyopenda, yakatende kazi kwa uaminifu katika nyumba yako hii takatifu. Ninakutukuza na tutakwenda kutenda sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.